Kuhusiana na maombi hayo ya taifa.
Kuwapa Wakenya matumaini ama hope, wakati ambapo Rais William Ruto anasema bado ajira ni changamoto.
Okay, asante sana. It has been a very good day, and I really want to thank God for the planning that was done. This year's prayer breakfast was great, with the keynote speaker, and of course the message from the president, the message of hope to the people of Kenya. And I want to state categorically that it is possible. Whatever we have prayed for, the many prayers that were offered today, I know things will change. Already we are seeing the fruits, not only of today's prayer, but even last year's prayer. So you may not have seen all the parliamentarians because people are on recess, the National Assembly and others are hooked up in committees. But basically, there is hope, and I'm happy it was well attended. Thank you.
You say there is hope, but then President William Ruto says still there is a challenge on employment when it comes to our young people in this country. What is the strategy way forward?
Yes, the president said we still have a challenge, but it does not mean that it will not be sorted. By and large, our relationship with other countries, the president even mentioned that there is planning so much with other countries of the world, and soon and later, our people will be fixed, not only in this country, but even in other countries. So I still repeat, there is hope.
Thank you so much for giving me an opportunity. At least also I've seen your choir has improved.
Yeah, sure. I'm in that choir, and we practiced and we prayed, and today we delivered by the grace of God.
Thank you so much, Mheshimiwa. God bless you too. Of course, zungumzia swala hilo.
Taifa tuwe kitu kimoja, tuje pamoja, hata tukikataa kusalimiana, tukikataa kuja katika maombi kama hii, inaonyesha ya kwamba sisi bado tuko na matofauti zetu kubwa ambaye hazifai kwa sisi zote. Watoto wadogo wanatuangalia na wanafikiria sisi watu wazima tunaweza kushirikiana hata kama tuko na tofauti zetu. Na hivyo naomba katika maombi ingine siku ingine nasikia kusema kweli Rais Ruto amesema ya kwamba ile pesa alitumia kwa ndege haikuwa za nchi hii, ilikuwa ni marafiki yake walimpatia hiyo ndege. Na kwa hivyo hatuna sasa shuku, hatuna tena shaka ya kwamba pesa zetu ziko sawa. Na kwa hivyo naomba sisi zote, National Prayer Breakfast ni pahali ambapo inatuleta pamoja, mioyo zetu ziwe moja, ndio tubarikiwe kama nchi. Na nafikiria yale ambayo imefanyika leo kwangu mimi ni ya kwamba tumeenda mbele sana kama Kenya. Kulikuwa na wageni kutoka nchi nyingi sana, tulikuwa na wageni ambao walikuja kutoka sehemu nyingi za Afrika, na nasikia wengi wanasema tutataka kitu kama hiki katika nchi yetu, na kwa hivyo tutafuatilia kuhakikisha ya kwamba National Prayer Breakfast katika nchi zingine zinaanzishwa hivyo. Lakini nashukuru sana.
Na mtazamaji, mbali na hayo, polisi kutoka eneo la Limuru na